Mtazamaji wa Liheka TV, hujambo na karibu sana. Ni wakati mwingine malizao kwelikweli ambao tunakutana kwa ajili ya kufahamishana mambo mbalimbali kama ilivyo kawaida yetu. Na leo niko katika chuo cha uandishi wa habari cha Dar es Salaam School of Journalism, yaani DSJ, kwa ajili ya kuzungumza na wanafunzi wa chuo hiki. Tunafahamu soko la ajira limekuwa ni kilio kikubwa kwa vijana wengi ambao wanahitimu masomo katika kozi mbalimbali. Niko hapa kwa ajili ya kuzungumza na wanafunzi wa chuo hiki, nifahamu ni namna gani wamejiandaa kwa ajili ya kukabiliana na changamoto ya ajira pamoja na soko la ajira kwa ujumla. Karibu sana tuwe wote kuanzia sasa mpaka tamati. Langu jina ni Sweetbet Pasco na hii ni Liheka TV. Mtazamaji, pembeni yangu ni mwanafunzi wa chuo hiki cha DSJ ambaye tutapata nafasi ya kuzungumza naye ili atuambie yeye binafsi amejiandaaje kukabiliana na changamoto ya soko la ajira mara baada ya kumaliza masomo yake. Bwana, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Dachi.
Dachi ni mwanafunzi wa level gani katika chuo hiki?
Diploma.
Diploma. Sawa. Sasa Dachi, tungependa kufahamu umejiandaaje kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa ajira punde mara baada ya kumaliza masomo yako, kwa sababu tunafahamu ajira imekuwa ni kizungumkuti kikubwa sana kwa vijana hivi sasa.
Kwa upande wangu kujiandaa, maana ni mimi ni winga hata kabla sijamaliza shule, kwa sababu sasa hivi naona watu wengi wakimaliza shule wanakuwa wanajihusisha na biashara hizo. Kwa hiyo mimi nimeanza kujiandaa mapema, kwa hiyo nafanya biashara ya online hata kama sijapata ajira, ila nauzaga vitu kutumia mitandao ya kijamii. Sana sana natumia Instagram na WhatsApp, na posti posti vitu bidhaa huko, kwa hiyo najiingizia kipato kidogo japokuwa bado sijamaliza shule. Lakini pia natumaini mpaka hapa kipindi hiki, kwa sababu bado nipo chini ya wazazi, kwa hiyo naweza nikajiwekeza wekeza ili mradi mpaka nikishamaliza chuo niweze kupata hata kabiashara kangu ambacho kinachoeleweka, nikiachana na huo uwinga. Kwa hiyo
Pengine tungependa kufahamu ni nini ambacho kimekusukuma wewe kufanya biashara hiyo ambayo umeizungumzia. Na kwa lugha nyepesi, mtazamaji, winga ni mjasiriamali ambaye anajishughulisha na shughuli ya kulangua bidhaa na kisha kuiuza kwa gharama ya juu kidogo ili kuhakikisha anapata kipato. Dachi, kwako ni nini ambacho kilikufanya uamue kujishughulisha na shughuli hiyo ya uwinga nje na shughuli zingine mbalimbali?
Biashara hiyo mimi na dadangu ana duka Kariakoo. Kwa hiyo dadangu mimi alinishauri, aliniambia hivi, chukua vitu hapa au usiposti mtandaoni unauza, mimi hapa nakuuzia bei ya jumla, kwa wewe ile bei ya rejareja unakuwa unachukua yeye. Na dadangu anahusika na kuuza vitu hivi, vito, heleni, cheni, nini nini. Ila nikaona ile wateja wengi wanaulizia masuala ya nguo, viatu, nini. Kwa hiyo nikajiingiza, nikajiongeza mimi mwenyewe, japokuwa pale dadangu ananiuzia bei ya jumla, lakini nikaamua tu niendelee na biashara zingine. Kwa hiyo mimi hapa kwa sasa hivi nauza mazulia, kila kitu, yani vitu bidhaa nyingi nauza, kwa sababu kule Kariakoo kuna wafanyabiashara wengi nafahamiana nao. Kwa hiyo hicho ndio kilichoweza mimi kujiongeza kwenye swala la kujiingiza moja kwa moja kwenye uwinga. Lakini pia nilikuwa nafikiria muda mwingine naweza nikajiunga MB bila kukesha tu mitandaoni, nikaona bora tu niwe nafanya na kitu, hizi MB nazozitumia ziwe kidogo hata zinanirudishia faida.
Pengine kwa namna yoyote Dachi, unaweza kutumia ujuzi wako au taaluma yako ya uandishi wa habari na kuigeuza kuwa sehemu ya kipato.
Kwa sababu kama biashara hizi tunazoziposti mtandaoni, kuna wakati mwingine lazima uzifanyie matangazo. Lakini pia kwenye hii journalism tunaojifunza, tunasomea, matangazo pia yapo. Kwa hiyo mimi biashara hii naifanyia matangazo hivyo.
Nikushukuru sana na nikutakie kila la heri.
Aya, asante.
Ni mwanafunzi wa diploma katika chuo cha uandishi wa habari DSJ Hadija Dachi, ambaye yeye amefunguka na kutueleza mipango na mikakati aliyojiwekea ili kuhakikisha anakabiliana na changamoto ya ukosefu wa ajira mara baada ya kuhitimu masomo yake. Mimi ni Sweetbet Pasco na hii ni Liheka TV. Asante kwa kuwa nami na niseme usisahau kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata updates na matukio yote ambayo tutakuwa tunakuandalia hapa kwenye ubora wa hali ya juu. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.